Wanasema kuku wa mkata tagi angetaga ngui, akiangua alei na akilea utaliwa na mwewe. Karibu, hizi ndio baadhi ya taarifa zetu.
Watu watatu wapigwa risasi na kuuawa, wengine kujeruhiwa kufuatia utata wa mradi wa dhahabu Ikolomani. Mahakama yaamua kuwa Rais Ruto hana mamlaka ya kubuni kundi la kushughulikia fidia kwa waathiriwa wa ghasia. Serikali kuuza asilimia 15 ya hisa zake za Safaricom kwa bilioni 2.5 na kuipa Vodacom hisa nyingi zaidi.
Tumetembea mamochari, kukanyaga mili, kufungua mili, hatumuoni.
Na familia ya Caroline Mukoera aliyetoweka akiwa na mumewe yalia kujikokota kwa uchunguzi wiki 6 baadaye.
Naam, karibu mtazamaji, mwenzangu ni Njoki Shege ambaye yuko tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Na taharuki imetanda eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, baada ya watu watatu kuuawa kufuatia makabiliano makali kati ya wakazi na polisi. Maafisa wa usalama na wanahabari walijeruhiwa baada ya wakazi waliojawa na hasira kukatiza shughuli ya kupata maoni ya wananchi kuhusiana na mradi wa kuchimba dhahabu ya thamani ya zaidi shilingi nusu bilioni. Wenyeji wamepinga mradi huo wakisema hatua hiyo itawalazimu kuhama na kuharibu kipato chao, kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Sauti za risasi, vitoa machozi, kelele za wananchi zilisheheni Isulu Ikolomani mchana kutwa, polisi wakitumia mbinu zote kukabiliana na waandamanaji waliojihami kwa mawe na marungu kusitisha mkutano wa NEMA kujadili mradi wa kuchimba dhahabu. Wakati wa makabiliano hayo, watu watatu walifariki kwa kupigwa risasi. Baadhi ya maafisa wa polisi na wanahabari walijeruhiwa.
Wanatuua bila hatia, na kama sisi hakuna shamba ya serikali hapa, shamba ni yetu, watu wachie nafasi yetu. Sisi hatutaki mambo mengi, jamaa huyu msungu aende.
Nilizaliwa hapa, nitakufia hapa, sitahama. Tumekataa, tumekataa. Wacha watuue.
Wakazi wamepinga mpango wa kuuza ardhi ekari 337 kwa kampuni ya Uingereza ya Shanta iliyofanya utafiti na kugundua kuwa kuna dhahabu ya zaidi ya shilingi bilioni 680, zaidi ya familia 800 zikitarajiwa kuhamishwa.
Walisema mambo ilikuwa tatu: community, serikali na Neema. Walisema kati ya hao watu watatu, kama community imekataa, kazi haiwezi kufanyika. Sasa sisi community tumekataa, hatutaki kwa sababu hatukukubaliana vile tulitaka.
Sisi hatutaki maneno ya shanda, kwa vile tukikaribisha shanda tutakula wapi? Hakuna maneno kama hiyo. Mimi kama mama nakula kwa karai, nakula kwa ponj, hakuna maneno ya mashini.
Kutoka barabarani, waandamanaji walielekea shule ya Imusali ambako mkutano ulikuwa ufanyike na kuharibu mali ya shule.
About 25 officers, police officers were injured. Two of them are currently admitted as we speak here. Several civilians are also believed to have been hurt in the melee. So we believe that this is a criminal gang. In the past, within our sub-county, we have not had criminal gangs. But the way this gang has operated today, it has all the signs of a criminal gang.
Hali ya taharuki bado imetanda eneo hilo, huku maafisa zaidi wa usalama wakifika kushika doria. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naam, tuelekee katika shoroba za mahakama ambapo Rais William Ruto hana mamlaka ya kubuni na kuteua kamati ya kushughulikia masuala ya fidia ya waathiriwa wa ghasia. Mahakama Kuu badala yake ikiamua kuwa jukumu hilo ni la Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu.
Uamuzi wa mahakama sasa ukiagiza tume ya KNCHR iliyo na jukumu hilo kukagua upya shughuli hiyo iliyokuwa imekwamishwa na kesi mahakamani. Shughuli za kamati hiyo imekuwa na misukosuko ya kisheria tangu kubuniwa kwake, na uamuzi wa leo umefuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na wakili Levi Munyiri. Rais wa chama cha mawakili nchini LSK Faith Odhiambo alijiondoa kwenye kamati hiyo mwezi Oktoba.
A declaration that the president is not constitutionally empowered to constitute a panel of experts to advise on the design of a framework for compensation of victims of the human rights abuses, a matter which falls in the competence of the Kenya National Commission on Human Rights. It appears to be a case of good intentions, bad execution, and it is not necessary to quash the proclamation if it is suitably amended.
Na mtazamaji, Hazina Kuu ya Kitaifa imetangaza mipango ya serikali kuuza asilimia 15 ya hisa kwenye kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Hatua hii ikitarajiwa kuipa serikali mapato ya shilingi bilioni 244.5 kutoka kwa zaidi ya hisa bilioni 6 zitakazouzwa kwa kampuni ya Vodafone Kenya. Na kama Jimmy Mbogo anavyoarifu, baadhi ya wabunge wamekosoa hatua hii wakisema serikali imeuza hasara.
Hatua ya serikali kuuza asilimia 15 ya hisa zake zaidi ya bilioni 6 za kampuni ya Safaricom itaiwacha kampuni hii kubwa ya mawasiliano Afrika Mashariki nyuma ya Vodacom yenye makao yake Afrika Kusini. Sasa serikali ya Kenya itasalia tu na asilimia 20 ya hisa kutoka asilimia 35 za hapo awali, huku wawekezaji wa umma wakisalia na asilimia 25. Vodacom inayomiliki asilimia kubwa ya kampuni za Vodafone Kenya itatua umiliki wa hisa zote itakayoipa nafasi ya kuwa na zaidi ya asilimia 50 ya hisa zote za kampuni hii ya Safaricom.
Well, it will take our shareholding to just under 55% because we're also buying the Vodafone stake as well. It stands out as not just a standout company in Kenya, but and not just in the East African community, but I would say globally. So, fantastic, fantastic company, fantastic development capabilities and so on that we can also export into the broader groups.
This is a partial divestment, and the government will continue to retain a significant stake in the company. This decision follows rigorous analysis, independent valuation advice, and compliance with the Public Finance Management Act and other regulatory requirements.
Kwa mujibu wa waziri wa Hazina Kuu ya Kitaifa John Mbadi, pesa zitakazopatikana zitatumika kuanzisha hazina ya kitaifa ya miundo msingi.
I urge Parliament, and more particularly National Assembly, to expedite the approval of the instruments required to establish the two funds, ensuring they are operational by the time the transfer occurs, so Kenyans can begin enjoying the benefits immediately.
Hata hivyo, serikali imeondolea mbali hofu kuwa hatua hii itasababisha baadhi ya Wakenya kupoteza kazi, ikisema pia nafasi ya mwenyekiti na afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo itakuwa raia wa Kenya miongoni mwa maafikio mengine kwenye mikakati hii.
In my view, and in the view of our advisors, we have secured Kenyans' interest because this has and remains a Kenyan company.
Hata hivyo, hatua hii imekosolewa na baadhi ya wabunge wakisema serikali inawachezea shere wa Kenya wakidai imeuzwa kwa hasara.
The people who are on the other side of the table in this negotiation of the sale, and especially the people from the National Treasury, they are either self-interested, incompetent, or both.
Jimmy Mbogo, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, nayo serikali ya Marekani sasa inasema inaangazia upya uhusiano wake na Tanzania kufuatia hatihati ya uchaguzi iliyoshuhudiwa nchini humo hivi majuzi. Serikali ya Rais Donald Trump ikilaumu Tanzania kwa kuendelea na ukandamizaji wa uhuru wa dini na kujieleza pamoja na dhulma dhidi ya raia. Haya yanajiri huku polisi nchini Tanzania wakitoa onyo dhidi ya maandamano yaliyopangiwa Disemba tarehe 9. Ben Kirui na taarifa zaidi.
Taarifa ya hivi punde kutoka Washington imeiweka Tanzania kwenye njia panda. Marekani katika taarifa kali ikisema inafanyia upya tathmini ya ushirikiano wake na Tanzania, ikionya kuwa matukio ya hivi karibuni yamewaweka raia wake, watalii na maslahi ya Marekani nchini humo katika hatari. Ongezeko la ukandamizaji wa uhuru wa kuabudu na kujieleza na kuwepo kwa ripoti za ukatili dhidi ya raia kabla ya uchaguzi wa Oktoba 29 nchini Tanzania zikitajwa na Marekani kama sababu za kutishia uhusiano wake na Tanzania. Ni mvutano wa kidiplomasia unaojiri siku moja tu baada ya Rais Samia Suluhu kufokea baadhi ya mataifa ya kigeni kwa kuingilia kati maslahi ya ndani ya Tanzania.
Hawana hata aibu. Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivi. Who are you?
Chuma moto cha mataifa ya kigeni haijakomea hapo. Bunge la Ulaya wakati huo huo limepitisha azimio la Umoja wa Ulaya AU kusitisha ufadhili kwa Tanzania baada ya ghasia za uchaguzi kusababisha mauaji ya raia na uharibifu wa mali. Wakati huo huo, jeshi la polisi la Tanzania limetoa onyo kali dhidi ya maandamano yaliyopangiwa Disemba tarehe 9.
Ni uhalifu mkubwa unaoendelea kuhamasishwa. Hali kama hii kwa nchi yeyote ile duniani ni tishio kubwa la maisha ya watu, uchumi wa nchi na masuala yote ya kijamii.
Msemaji wa jeshi la polisi David Misime amewatuhumu wanaoandaa kwa kujaribu kutumbukiza nchi katika hali ya machafuko sawa na yaliyoshuhudiwa Oktoba 29 baada ya uchaguzi. Anaonya polisi wako imara kukabiliana nao.
Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimekuwa vikifuatilia kwa karibu sana yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na kwenye makundi sogozi, wakihamasisha wanayoyaita maandamano ya amani yasiyo na kikomo.
Our people, demonstration is anchored in our laws, but peaceful demonstrations, not vandalism, not going around, beating people, setting business on fire, destroying the country. That is not demonstrations.
Tanzania inasema kuwa taarifa za kijasusi zinaonyesha kuwa waandamanaji wanapanga kutumia silaha kuvuruga huduma muhimu, kuharibu miundombinu ya mawasiliano na kusitisha huduma za matibabu hospitalini. Mamlaka zinasema pia kuna mvutano unaoongezeka huku baadhi ya makundi yakitishia kuwachukulia hatua waandamanaji watakaovuruga amani yao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, na zaidi ya wiki 6 baada ya kutoweka kwa mama wa watoto watatu Caroline Mokeira akiwa na mumewe, familia yake inalalamika kuwa uchunguzi unajikokota. Familia ya Mokeira sasa ikiwataka wachunguzi huru kuingilia kati, wakisema hakuna hatua zozote zilizopigwa na idara ya polisi tangu kutoweka kwake tarehe 17 mwezi Oktoba. Collins Shitiabai ana taarifa zaidi.
Picha zilizowekwa mitaani kumtafuta Caroline Mokeira zimeanza kufifia, ishara ya kukosa matumaini na muda mrefu ambao familia imekuwa ikisubiri majibu kuhusu aliko. Kutoweka kwake kumesalia kitendawili kinachoumiza zaidi familia yake kila uchao.
Sasa tunangoja, tunaenda, tumetembea mamochari, kukanyaga miri, kufungua miri, hatumuoni. Tumeenda misituni, tumeenda mito.
Tunalia, hatulali usingizi, tunachoka.
Familia inasema tangu siku ya tukio hakuna hatua muhimu za kiuchunguzi zilizochukuliwa na DCI, wakitilia shaka kujitolea kwa maafisa wa polisi kuipa uzito unaostahili kesi hii ya kupotea kwa jamaa yao.
Serikali mara mingi tunasikia ya kwamba mtu anaweza potea kama siku moja mbili tatu, lakini anapatikana. Sisi tunaanza kujiuliza hivi, kwa sababu gani huyu Caroline? Kwa sababu tangu apotee ni kama miezi miwili inaenda kuisha, kwa sababu gani yeye hajapatikana?
Wakiwa wamechoka na kusononeka, jamaa wanasema hawatatafuta tena majibu marefu, ila wanachotaka ni kumpata Caroline akiwa hai au maiti, ili angalau waweze kumpumzisha kwa heshima.
Nimepata sleepless nights, sio rahisi, sio rahisi, manake unajaribu kufikiria bila yako huyo mtoto unashindwa. Afadhali hata nionyeshwe tu, nionyeshwe kama amekufa nijue amekufa, ama kama ako hai nitafurahia sana serikali.
Mwezi uliopita Polisi walimkamata mumeo Mokeira Tobias Kela kama mshukiwa mkuu na kumfikisha mahakamani. Hata hivyo, aliachiliwa kwa dhamana baada ya polisi kukosa ushahidi wa kuendelea kumzuilia. Hadi sasa washukiwa wengine wawili bado hawajapatikana kuhusiana na tukio hili.
Kuna wengine wale walikuwa wanatakiwa kushikwa hawajapatikana mpaka sasa hivi. Sasa mimi nashindwa kwa nini yeye anaachiliwa na mtoto wangu hajapatikana.
Afisa mkuu wa upelelezi kaunti ya Trans Nzoia Josephat Ndung'u amesema kwa sasa hawana taarifa kamili kuhusu maendeleo ya uchunguzi huo. Mokeira alitoweka tarehe 17 mwezi Oktoba akiandamana na mumewe. Tangu wakati huo hajaonekana. Ni wiki 6 sasa tangu Caroline Mokeira kutoweka, huku uchunguzi wa kutoweka kwake ukisalia kitendawili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Na kilio cha haki wakitaka uchunguzi uharakishwe na uchunguzi huo unazalisha matumaini kila sekunde dakika inapopita. Mengi baada ya muda usio mrefu. Kwenye taarifa yake MCK imeonya kuwa matamshi ya Gachagua ni ya kutishia uhuru wa wanahabari na kuhatarisha maisha yao. Gachagua hivi majuzi alikosoa vyombo vya habari kwa kile alidai ni kutoa taarifa zisizo kweli kwenye vurumai zilizozuka alipokuwa kanisani huko Kariobangi North.
Wajua kawaida kwenye jamii.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alirusha makombora makali dhidi ya wanahabari akidai kuwa waliripoti visivyo.
I want to ask the media to be responsible and to stop open bias. On Sunday, I said that DCP is in talks with Wiper and other parties in the united oppositions. And we have looked at the formula in Nairobi, regional composition, party loyalties, and past performances.
Matamshi ya Gachagua yakifuatia hafla ya shukrani kanisani iliyofanyika eneo la Kariobangi North na kukumbwa na ghasia. Kwenye taarifa yake Jumatano, Gachagua aliendelea kushtumu baadhi ya vituo vya habari na wanahabari, na naibu huyu wa rais wa zamani akiendelea kuwarushia cheche zaidi wanahabari kuhusu taarifa hiyo.
So please, you people from the newspapers, report correctly. Don't twist narratives so that you can help William Ruto to spew nonsense. That Riggy G amesema ati Wakikuyu watachaguliwa Nairobi.
Lakini sasa baraza la vyombo vya habari linamuonya Gachagua kuwa matamshi yake hayakufaa. Taarifa hiyo kupitia afisa mkuu mtendaji David Omwoyo ikiyataja matamshi ya Gachagua kuwa ya hatari na kutishia uhuru wa vyombo vya habari. Taarifa ya MCK ikisema kuwa Kenya inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wanahabari wana haki ya kuwa huru kutoa taarifa za viongozi wa kisiasa bila hofu wala kutishiwa. Aidha, taarifa hiyo imewataka wanasiasa wanaodai kupigania demokrasia na wanaogeukia vitisho kwa wanahabari wanaotekeleza kazi yao kikatiba washutumiwe. MCK ikiendelea kuwakumbusha viongozi wa kisiasa kuwa uhuru wa vyombo vya habari umelindwa kwenye katiba na kuwataka wanahabari kuendelea kutekeleza majukumu yao bila uoga.
Na mtazamaji, na tukiangazia taarifa zinazofungamana na ziara ya Rais William Ruto ni kwamba Rais William Ruto ametia sahihi makubaliano ya Kenya kupewa deni la nafuu na shirika la Marekani kwa gharama ya shilingi bilioni 129. Deni hili lenye mfumo tofauti na deni la awali linamaanisha kuwa Kenya itapewa upya mkopo wa nafuu kwa masharti kuwa pesa za deni zilizoolewa zitatumika kufadhili miradi ya chakula, kama Stephen Leto anavyoarifu zaidi kuhusu mikutano aliyofanya rais kwenye ziara yake nchini Marekani.
Rais William Ruto ameendeleza mazungumzo jijini Washington DC, Marekani leo na shirika la fedha la maendeleo ya kimataifa la Marekani kwenye mojawapo ya mikopo ambayo Rais William Ruto ametia kibindoni katika ziara hii. Katika mkutano huo, Kenya imepata deni la shilingi bilioni 129 la kupunguza mzigo wa madeni pamoja na kuimarisha sekta ya chakula nchini. Rais Ruto anasema kupitia mkataba huo, hazina ya kitaifa itapumua kutokana na madeni Ambayo yamekuwa yakimeza bajeti ya taifa. Sasa muda wa kulipa madeni hayo ukiongezwa kuwa mrefu, hivyo kupunguza presha kwenye bajeti, kwa minajili kuwa pesa zinazopunguzwa kwa mzigo wa madeni zinatumika katika kuimarisha miradi ya chakula nchini. Kulingana na Rais Ruto, DFC pia imeelezea kuhusishwa pakubwa katika kupanua utendakazi wake katika bara la Afrika Mashariki na itaanzisha afisi zake jijini Nairobi kuanzia mwakani. Mkutano huo umesisitiza kuimarisha usalama wa chakula, miundombinu, nishati na teknolojia. Rais Ruto pia alifanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa IMF Kristalina Georgieva kuhusu kuimarisha msaada ya ajenda ya mabadiliko ya Kenya na kuimarisha uchumi nchini Kenya. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na tukirejea hapa nchini kwamba wauguzi zaidi ya 300 ambao waliajiriwa mapema mwaka huu katika kaunti ya Kajiado wanaishi katika hali ngumu wakidai kukosa malipo kwa zaidi ya miezi 6. Wauguzi hao wakidai kuwa juhudi zao za kutaka kuzungumza na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku zimegonga mwamba. Robert Masai alikutana nao, hapa taarifa yake.
Wengi wao walifika katika ofisi ya gavana wa Kajiado, nyuso zao zikiashiria masaibu chungu nzima wanazopitia baada ya kukosa mishahara kwa zaidi ya miezi 9. Wanasema sasa hawana chakula na mahitaji mengine ya kawaida. Jamii wanazofanyia kazi katika hospitali mbalimbali hapa Kajiado wakilazimika kunusuru hali kwa kuwapa chakula.
Saa zingine inabidi unaomba kwa familia. Kuna zile familia ambazo zimeweza kutushikilia, marafiki, na saa zingine unainama tu kama students wa university, ama unakunywa D10 at least ikupatie energy ya kusukuma zile masaa umebakisha.
Some of us are going through depression. Wapata mtu ako na watoto wake, hana hata rent, hana hata pesa ya kulipa rent. So hata wanakosana na mabibi zao wengine because of the financial instability within them.
Wanasema tangu walipoajiriwa mapema mwaka huu mifuko zao zimesalia tupu, wakidai kaunti ya Kajiado zaidi ya shilingi milioni 5, na hadi sasa matumaini ya kulipwa fedha hizo zinazidi kufifia.
Have not been paid for approximately 9 months now, and still we do not have any hope of the salary. So we are urging the county government of Kajiado, kindly consider and pay us our dues arrears.
Like you find some of us, we have been working since April and no pay, no salary. Others don't have personal numbers. We have never had personal numbers. We have never received any penny of our salary. The working condition and the environment on the ground, it's very tough and challenging.
Kadhalika wameongeza kuwa juhudi zao za kutaka Wizara ya Afya kaunti ya Kajiado kuwasikiliza zimekuwa zikiambulia patupu kila mara wanapowasilisha lalama ya kukosa mishahara.
Money lending apps are always on our necks, and we don't have any money to pay them back.
Some of us have families to take care for, sick children to take to the hospital, but we don't have the means to do so. So coming here today, it was an effort to find out really what is happening.
Hata hivyo, duru za kuaminika zinaarifu kuwa serikali ya kaunti ya Kajiado itakuwa na mkutano wa dharura Ijumaa hii kuhusu swala hilo, wauguzi wakiendelea kusubiri ni lini sintofahamu hiyo itatatuliwa. Robert Masai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.
Welcome to the heartbeat of northern Kenya. From 3rd to the 7th December, Loiyangalani comes alive.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa za spoti ambapo serikali kupitia Wizara ya Michezo nchini imeanza mchakato wa kuzishawishi kampuni za Uchina nchini kuwekeza kwenye fani mbalimbali za michezo. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa michezo inayoleta pamoja kampuni za Uchina zilizoko humu nchini katika uwanja wa Nyayo, katibu wa michezo Elijah Mwangi amesema mataifa hayo mawili yameshirikiana pakubwa kimichezo ikiwemo ujenzi wa miundo mbinu ya kimichezo nchini. Zaidi ya wafanyikazi 2000 kutoka kampuni zaidi ya 30 wanashiriki michezo hiyo.
And therefore, we expect going forward quite more with several other corporates coming together. We have had a discussion with them and we are requesting them that the way they have organized this one, if it is possible for them, they support our Kenyan team. We have the football team, we have athletics, And quite a number rugby and the likes, because it is within their corporate social responsibility.
I think it's a very good program. It will strengthen the friendship not only between the Chinese staff and the Kenyan staff of the Chinese enterprises in Kenya, but also the friendship between Chinese and the Kenyan people. So the sports, cooperation in sports is a very important part of our relations.
The China-Kenya Friendship Games have been, it's one of a kind that we're doing. This is the first series that has just started off, and it's one of the things that we're looking at, increasing our partnership and cooperation in the Kenyan space and also in the Chinese space. And one of the things is that we are trying to see how, as partners, we can be able to further enhance the youth development and also just see the work-life balance that people are experiencing, because there's a lot around mental wellness.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa ya spoti ndio tunakamilisha taarifa zetu kwa sasa, nikisema asante sana kuweza kutizama na pia nikiweza kumshukuru mwenzetu Njoki Shege ambaye amekuwa hapa kukusaidia kukupa taarifa hizi kwa ishara. Mimi naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni, lakini kumbuka kwamba dawa ya meno ni meno. Semi kitu.